Kuzinduliwa kwa mtaala mpya wa umilisi CBC humu nchini kulipania kumsaidia kila mwanafunzi katika kuboresha uwezo wake kikamilifu, huku uwezo wa mwanafunzi wa kujifunza na kukuza stadi muhimu ukipewa kipaumbele. Na katika kupiga jeki mfumo huu wa elimu, watafiti wameibuka na mbinu thabiti za kupima na kukuza stadi za maisha, maadili miongoni mwa wanafunzi nchini. Na kama anavyoripoti Andrine Kilemi, mbinu hizo kufikia sasa zimetumika katika kaunti 20 zikilenga vijana wenye umri wa kati ya miaka 13 hadi 17 walio shuleni na walio nje ya shule.
Mwaka wa 2018, mtaala wa umilisi ulianza kutekelezwa humu nchini. Lengo lake kuu lilikuwa ni kuondokea mtindo wa kawaida wa mafunzo ya chaki na ubao na badala yake kumhusisha mwanafunzi moja kwa moja, sio tu kwa kukariri majibu wakati wa mitihani, bali pia kwa kukuza uwezo wa mwanafunzi, maadili yake, miongoni mwa stadi nyingine za maisha. Kuanzishwa kwa mtaala huo wa CBC wenye mfumo wa 2663 ulichukua nafasi ya mtaala wa awali wa 844 uliotekelezwa kwa takriban miaka 32. Mtaala huo mpya ulikumbwa na changamoto si haba, ukiwamo utekelezaji wake. Ni kwa sababu hii ambapo kundi la watafiti kutoka wakfu wa Zizi Afrique chini ya vuguvugu la masomo la eneo la Afrika Mashariki maarufu RELI limeibuka na mbinu thabiti za kupima na kukuza stadi za maisha na maadili miongoni mwa wanafunzi kama njia mojawapo ya kuziba nyufa zilizoko kwenye mtaala wa CBC. Kwa takriban kilomita 100 kusini mwa mji wa Narok katika kijiji cha Oltarakwai, tunafunga safari na watafiti wa elimu kutoka wakfu wa Zizi Afrique. Tunalazimika kutumia gari hili kutokana na ubovu wa barabara. Nyumbani kwa Mama Nampaso tunawasili tukiandamana na mzee wa kijiji.
Kiasisho tenkampuni ya Zizi.
Na kama ilivyoorodheshwa miongoni mwa kanuni za watafiti, wanamjuza mama mwenye boma kuhusu shughuli nzima, na baada ya kupata idhini kutoka kwake, shughuli yenyewe inang'oa nanga.
Maasai na Kiswahili na Kiingereza.
Hapa kidogo panaonekana kuwa na changamoto ya mawasiliano, na hivyo inamlazimu mtafiti kutumia lugha ya mama kufanikisha utafiti wake.
Koko Sera orgali tende dama ninosa apa Sera orgali toonkolong'i kumok. Ng'ang'ana masomoni, sawa? You work hard.
Mita chache kutoka kwenye boma hili la Nampaso, tunabahatika kumkuta Patrick Salat ambaye angalau ana ufahamu kidogo wa lugha ya taifa, na hivyo shughuli hapa inakuwa ni rahisi kidogo.
The learners have been trying, yeah, according to the way we have been assessing them. We did not face a lot of challenges because they were able to answer those questions. And I can say that generally, it's only that they are passing a lot, some of the challenges.
Miongoni mwa stadi za maisha zinazotathminiwa wakati wa ukaguzi huu ni pamoja na heshima, ushirikiano, kutatua matatizo pamoja na kujitambua. Hizi zikiwa ni miongoni mwa vigezo vinavyoangaziwa kwenye mtaala wa CBC.
Musa's grandmother lives on a farm.
Mbinu hii ya kupima na kukuza stadi za maisha miongoni mwa wanafunzi inalenga vijana wenye umri wa kati ya miaka 13 hadi 17 walio shuleni na walio nje ya shule.
We preferred the household for two main reasons. One, because under the now Sustainable Development Goals, we are talking about leaving no one behind. So if you go to a school, you will not reach out, you will not reach those that don't go to school. Or if you go to school on any day, then you'll miss those that have not come because there is also absenteeism. Not all children attend the school every day. So through coming to the household, we are able to access adolescents that go to primary school, secondary school, vocational training center, and those that don't attend school at all. The second reason is because of parents. We know that things like values are learned from home. So a child who is attending, going to even PP1 at the age of 4, they already have learned certain values from home.
So unless if parents are brought into this conversation, then we may not win this battle. So by coming to the household, we are able to converse with parents. They are able to sit there and see what is happening. We are able to ask them a few questions around things that they are supposed to be doing. So that engagement with parents can only happen if we assess the adolescents at home.
Kufikia sasa takriban kaunti 20 zimehusishwa kwenye mpango huu wa tathmini ya stadi za maisha, kila kaunti ikiwa na vijiji 40 vilivyoorodheshwa na vinavyohusishwa kwenye mpango mzima. Wakati wa tathmini ya stadi hizi, watafiti wanaandamana wawili wawili katika kila boma. Mmoja anapokuwa akiuliza maswali, mwingine ananakili majibu na kuweka rekodi za matokeo yatakayotumika na wadadisi wakati wa kuunda sera.
What we are doing is contributing in getting ideas on how to develop our own tools to assess this without borrowing tools that are developed for other, like European or American context and bring them here. So we think that the next step after this will be to work with the Kenya National Examinations Council. They have been participating in this process of developing this tool, but we could do more together if the people who develop the national assessments, like now the grade 3 assessment, which we all know very well, also integrates the assessment of this kind of competencies and not just English, reading and mathematics and science. So we think that in the next 2 to 3 years, we may support the system to integrate the measurement and assessment of these competencies for CBC.
Wengi wa wakaguzi wanaohusishwa kwenye shughuli hii ni walimu kitaaluma walio katika taasisi za mafunzo ya ualimu.
The challenge is how do you use the life skills that you
Hapa katika kaunti ya Nyamira tunawapata wakiendeleza mafunzo yao kuhusiana na ukaguzi unaoendelea na unaotarajiwa kung'oa nanga wiki hii katika kaunti hii ya Nyamira.
Kwanza kabisa nilijiunga na hii training kwa sababu niko na ile moyo ya kusaidia. So as a frontier, then sana sana mi ni mwalimu. Hii training itanisaidia kujua zile competences venye zinasaidia wanafunzi.
So for example, collaboration, when you see learners working together in a group, they are sharing information as a group, you will know that this learner collaborates with the others when they are working. Self-awareness, when the learner is able to express themselves, they control their emotions when they are angered. So you know this learner has the value of self-awareness because he or she can be able to control their emotions.
Aidha, katika kaunti ya Kisumu ukaguzi huo umeanza, na hapa katika kijiji cha Kasik nyumbani kwa mzee Richard tunakaribishwa kwa moyo mkunjufu. Baada ya wakaguzi kujitambulisha kwa mwenye boma na kupokea idhini kutoka kwake, shughuli ya ukaguzi inaanza rasmi. Hapa ushirikiano baina ya wanafunzi ndio unaopewa kipaumbele.
Go ahead and make the
Wanaketi chini kwenye kikundi na wanapewa jukumu la kutimiza kama kundi. Maelezo wanayopokea kutoka kwa wakaguzi ni kushirikiana na kutafuta vifaa vitakavyounda mpira wa kuchezea. Wanafumuka na baada ya dakika chache kila mmoja anarejea na kifaa angalau kimoja mkononi. Wanaunda mpira na kisha wanautumia kwa mchezo. Chini ya miaka miwili ijayo, matokeo ya utafiti huu unaoendeshwa nchini kupima na kukagua stadi za maisha miongoni mwa wanafunzi yanatarajiwa kupiga jeki Wizara ya Elimu katika kuunda sera zitakazowafaa wanafunzi na hali kadhalika zitakazofanikisha kikamilifu mfumo mpya wa elimu wa CBC. Andrine Kilemi, TV47.